Levi ndio shida iko hapo.
Kwa hiyo wameingia?
Wameingia walevi, wametoka wazima. Na ametoka mzima, amebaki mbovu.
Wewe kati yako wakati wale walioingia unahisi ni yupi ambaye alikuwa mlevi?
Yeah. Walevi wako Mwanza. Sijajua mpaka sasa hivi. Sijajua mpaka sasa hivi.
Ongea kweli.
Sijajua mpaka sasa hivi.
Umeangalia game mwanzo mpaka mwisho. Unahisi kwamba tatizo kubwa lilikuwa sehemu gani kwa kikosi cha watani wako?
Tatizo kubwa lilikuwa kuna mfanyakazi wa hewa yuko mbele. Kuna mfanyakazi hewa yuko kule mbele. Ndio anasumbua Yanga.
Nani?
Huyo huyo wanategemea.
Kwa jina.
Huyo huyo waliopata laana ya umeme. Waliopata laana ya umeme. Wakazima umeme wakamtambulisha. Mpaka sasa hivi ashakuwa mfanyakazi hewa. Ashakuwa mfanyakazi hewa sasa hivi. Hana jipya.
Mikimbio hatari, tachi hatari kwenye eneo sahihi. Vipi unasema Joseph Guede ni mlevi?
Mimi sisema mlevi. Mimi yeye namuita mfanyakazi hewa. Ina maana hawezi kufanya kazi yake kwa ufasaha. Yanga kama anajielewa, viongozi wa Yanga na kocha wa Yanga ikiwezekana wamwamini Mzize atawasaidia, lakini sio yule. Yeah.
Young Africans
Wewe unajielewa, mashujaa walikuwa nao, kwa nini usiwasaidie? Geuka nikuangalie.
Ikaenda kwenye likizo.
Wewe mwache tu. Yeye anajielewa, mashujaa ndo alikuwa anashangilia goli, alizunguka kote tulimuona. Kwa nini usiwasaidie?
Lazima iwe mgumu kwa sababu sasa hivi ligi ilishachangamka. Sasa hivi ligi imechangamka. Kila timu inahitaji matokeo. Kila mtu amejua kama nafasi gani. Kwa hiyo kila mtu anataka ajue nafasi yake. Chanaelewa? Kwa hiyo Yanga kwa sasa hivi inabidi wapambane. Wasitegemee kwamba kwa sababu uwanja ndio wa kwao, sio wa kwao tena. Wanatakiwa wapambane. Yeah.
Mashujaa wale wamepanda ligi kuu, wana wachezaji wao. Lazima nao wapambane. Wao mwenyewe wafanyaje nyumbani kwao? Wapiga ngapi?
Sasa hivi hana kibarua kizito.
Hana kibarua.
Simba.